Tuelekee mkoani Mara ambako jeshi la polisi wilayani Butiama kwa ushirikiano wa wananchi wamefanikiwa kukamata mashine 11 za majini zilizoporwa kutoka kwa wavuvi wa wilaya Sengerema mkoani Mwanza. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Mara Philip Kalangi amesema katika upekuzi wa boti hiyo wananchi walikuta silaha aina ya AK47 ikiwa na risasi 6, silaha ambayo inadaiwa kuwa ndio ilikuwa inatumika katika uporaji wa wavuvi katika ziwa Victoria. Hii hapa ni taarifa ya Emmanuel Amasi kutoka Musoma.
Uharamia bado ni tatizo katika ziwa Victoria, ambapo jeshi la polisi mkoani Mara kwa ushirikiano wa wananchi wa kijiji cha Nyegina wilayani Butiama wamefanikiwa kukamata injini za boti 11 na silaha aina ya AK47 iliyodaiwa kuwa ilikuwa ikitumika kwenye uporaji kwenye ziwa Victoria.
Saa 7 hiyo na dakika 1 nikateremka, nikakuta wameshamteka mhalifu mmoja ambapo yuko hapo sasa hivi. Basi nikazidi kumuhoji, akanieleza alikuwa amekuja kutega nini nyavu zake za nini za furu, lakini nikamwambia saa 7 hiyo watu wanaogopa kiboko, kwa nini wewe uje sasa hivi?
Ameshtuka tu tumemzingira, alikuwa anapanga. Tukamuhoji, unatoka wapi? Maana natoka kutega mitego yangu ya furu. Wapi usiku huu? Mitego ya furu inategwa saa 12, sio saa 7 za usiku.
Kulingana na taarifa ya kamanda wa polisi mkoani Mara Philip Kalangi, injini hizo ziliibiwa kwa wavuvi wa wilaya Sengerema mkoani Mwanza na kuingizwa mkoani Mara kwa ajili ya kuuzwa, ambapo mpaka sasa injini hizo zimetambuliwa na wenye mali.
Askari wa jeshi la polisi kwa kushirikiana na wananchi walifanikiwa kukamata silaha moja ya AK47 SMG yenye namba D66407 pamoja na risasi 6 na magazini moja. Pia katika ufuatiliaji zilikamatwa injini 11 za boti.
Jeshi la polisi mkoani Mara limesisitiza wananchi waendelee kutoa ushirikiano kwa jeshi hilo ili kubaini watu wanaojihusisha na vitendo vya uhalifu ili waweze kukamatwa na kuchukuliwa hatua.
Kwa hiyo tunaendelea vile vile kutoa wito kwa wananchi kama ilivyofanyika sasa kwa kushirikiana na wananchi, askari wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza, askari wa jeshi la polisi mkoa wa Mara na wananchi kwa ujumla, kwa kuwezesha kutoa taarifa na kufanikiwa kukamata vielelezo kama vinavyoonekana.
Kutoka Musoma Mara, mimi ni Emmanuel Amasi wa TBC.